Karibu mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV. Karibu katika kipindi chetu cha ZEC Mtaani. Hapa tupo katika mtaa wa Shakani na nipo na bwana.
Mimi naitwa Edwin Sinduije, ni mkazi wa Shakani hapa.
Mpenzi mtazamaji, lengo la kipindi hichi ni kushajihisha vijana katika zoezi zima la uandikishaji ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 1 mwezi wa pili 2025 na kumalizika tarehe 17 mwezi wa 3 2025. Bwana Edwin, hebu tuambie unafahamu nini dhana ya uandikishaji?
Zana ya uandikishaji ni zana ambayo ni kujiandikisha kwa ajili ya kuwa tayari kuchagua kiongozi yule anayestahili katika sheria yako au mtaa au nchi yako. Ndio maana tunashauriwa tujiandikishe.
Bwana Edwin, umeshajiandikisha?
Ya, nimejiandikisha.
Hebu tuambie sifa za mtu kujiandikisha ni zipi?
Kwanza kabisa awe na umri wa kuanzia miaka 18. Pia awe raia wa nchi husika au awe mkazi wa eneo hilo. Na nadhani hizo ndo sifa kubwa ninazojua.
Bwana Edwin anasema sifa za kuandikishwa kwa mpiga kura ni kuwa Mzanzibari, uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea, na uwe na kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, na wakati ambapo unakwenda unatakiwa ukioneshe kitambulisho hicho. Lakini kwa kuongezea tu sifa nyingine za mtu kuandikishwa, awe amekaa katika hilo eneo husika kwa muda wa miezi 36. Bwana Edwin, una wito gani kwa vijana wengine ambao bado hawajajiandikisha?
Mimi nawashauri kwamba kuna kijana ambaye bado hajajiandikisha, namshauri aende akajiandikisha, kwa sababu hii ni fursa yetu vijana kuchagua viongozi bora ambao watatupeleka sehemu husika, kwa sababu vijana tuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo kwamba vijana wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na kupiga kura kwa ujumla. Asante.
Asante Bwana Edwin. Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha ZEC Mtaani. Tukutane tena katika kipindi kijacho katika shehia ya Maungani. Asanteni.